Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kibodi, ni muhimu kufahamu vifaa unavyohitaji. Utahitaji kibodi mpya ya Lenovo Yoga 730, screwdriver ya Phillips, kifaa cha kuondoa screws kama unavyohitaji, kichwa cha kushughulikia plastiki, kanga ya kusafisha. Hatua ya moja: kuandaa eneo la kazi. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa eneo lako la kazi ni safi na lina mwangaza mzuri. Fanya kazi kwenye uso ulio sawa ili kuzuia sehemu za kompyuta kuanguka. Hatua ya mbili: zima na fungua laptop. Zima Lenovo Yoga 730 yako na uitue kwenye chanzo cha umeme. Ondoa betri ikiwa inaondolewa kwa urahisi ili kuhakikisha usalama wakati wa kufanya kazi. Hatua ya tatu: ondoa screws za kibodi. Tafuta screws zinazoshikilia kibodi kwenye eneo la chini la laptop. Sasa tumia screwdriver ya Phillips kuondoa screws hizo. Hifadhi screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya nne: ondoa kibodi ya kale. Baada ya kuondoa screws, tumia kifaa cha kuondoa screws au kichwa cha kushughulikia plastiki kuingiza kwenye nyufa za kibodi. Polepole ondoa kibodi kutoka kwenye chasi ya laptop. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine. Hatua ya tano: huweka kibodi mpya. Chukua kibodi mpya na uihifadhi kwenye nafasi yake. Hakikisha kuwa imekaa vizuri na sio kuingilia sehemu nyingine. Mkao sahihi utahakikisha kazi nzuri ya funguo zote. Hatua ya sita: sakinisha screws mpya. Baada ya kuweka kibodi mpya, rudisha screws kwenye nafasi zao. Hakikisha zimefungwa vizuri lakini usizishike sana ili usiharibu nyuzi. Hatua ya saba: reconnect battery. Ikishakamilika, rekebisha betri na uihudumie kwenye chanzo cha umeme. Hatua ya nane: jaribu kibodi mpya. Zima laptop, kisha ianzishe tena. Jaribu kila funguo ya kibodi mpya ili kuhakikisha inafanya kazi ipasavyo. Ikiwa kuna tatizo lolote, angalia tena usakinishaji wako. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanikisha mchakato huu mwenyewe, unaweza kutafuta huduma za wataalamu. Wengi wanatoa huduma ya kuchukua nyumbani ambapo wataalamu watakuja nyumbani kwako na kubadilisha kibodi yako. Bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kubadilisha kibodi, ni vyema kupata nafasi za bei za kibodi mpya. Bei zinaweza kutofautiana kutoka $40 hadi $100 kulingana na mtoa huduma. Hakikisha unapata ofa bora na uangalie huduma za kuchukua nyumbani ili kuwa na uhakika wa usalama wa mchakato. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.